Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.
Mojawapo wa wajibu wa mahakama ni kuhakikisha kuwa kila anayefika mbele yake anahisi kupata haki. Hata hivyo, inapotokea kwamba yupo anayehisi kudhulumiwa na uamuzi unaotolewa, basi jua kwamba kuna tatizo. Aidha, ikitokea kwamba mahakama imeamuru fulani akatwe fedha za kugharimia malezi ya watoto, halafu akaamua kuwa ili kuondokewa na mzigo wa kifedha, jua kwamba kuna tatizo. Ukimwona baba akisema kuwa heri niachiwe watoto niwalee mwenyewe badala ya kukatwa pesa nyingi kiasi hicho, jua kwamba lipo tatizo kuu. Na mtu akisema kuwa heri niache kazi ili tuone watakata pesa gani za malezi, basi mahakama haijafikia lengo lake, lengo la kuridhisha pande zote kupitia maamuzi yake. Kabla ya kuwapa ushauri wa busara, kwanza natangaza msimamo wa meza ya falsafa kuhusu swala hili, kwamba kuwa hakukubaliki kamwe na kukwepa malezi ya watoto wako ni sifa za mwanamume bwege, mshenzi na mshamba wa washamba. Sasa tulizamie swala lenyewe. Tafakari jambo hili ambalo ni mfano tu. Jamaa ana mtoto mmoja nje ya ndoa, halafu mama mtoto waliyetengana anamshtaki mahakamani kwa kutelekeza majukumu ya ulezi. Baada ya kutathmini mshahara wake wa shilingi 90,000 hivi kwa mwezi, mahakama inaamuru kwamba atozwe shilingi 40,000 kila mwezi. Kwa mwaka mmoja hizo zitakuwa shilingi 480,000, na kwa kipindi cha miaka 18 zitakuwa shilingi milioni 8 hivi. Hata aliyestaafu baada ya kufanya kazi kwa miongo 4 hawezi kupewa kiasi hicho eti ni malipo ya uzeeni. Haiwezekani. Hiki ndicho kimekuwa kichocheo cha wanawake wengi siku hizi kuwa wepesi wa kuelekea mahakamani, wakijua kwamba watapata fedha nono kila mwezi. Licha ya sote kukubali kwamba kukwepa malezi ni ushamba, kuna unyanyasaji wa wazi wa kiuchumi unaoendelezwa. Kwa kuona kwamba amesalia na shilingi 50,000 kila mwezi, mtu atahisi kwamba mipango yake yote ya mafanikio imefungwa. Akichukua mkopo atajiletea matatizo hata zaidi. Wengine huamua kuwa au kuacha kazi kwa hasira. Hivi ndivyo mahakama huchangia migogoro katika jamii badala ya kusuluhisha. Ninajua wengi watasema kwamba iwapo hutaki haya ya kupate, washughulikie wanao. Ni kweli, ila tukumbuke kwamba kutowashughulikia hakufai kuchangia maamuzi ya kujenga upande mmoja na kubomoa upande mwingine. Sauti ya Falsafa inashauri kwamba njia ya kwanza na iliyo bora ya kusuluhisha migogoro ni wanafamilia kuketi, vilevile washauri wa masuala ya ndoa na wale wa kidini kuingilia kati ili kutafuta mwafaka unaoridhisha pande zote. Tunasema hivi kwa vile maamuzi mahakamani huwa yenye makali kiasi cha kuharibu mambo hata zaidi. Tunajua kwamba kabla ya maamuzi yake mahakama hutathmini kiwango cha mshahara cha aliyekwepa malezi, kutathmini mahitaji yote ya malezi kuanzia mavazi, matibabu na karo, halafu pande zote kupewa nafasi kujitetea. Aidha, tunajua kwamba mwanamume kwa mfano hawezi kulazimisha kuishi na watoto awalee mwenyewe, kwani swala la umri na jinsia zao huzingatiwa ili kuepusha matatizo mengine endapo ataachiwa, bila kusahau kibali cha kuwaona watoto. Licha ya haya yote, swala la kukatwa fedha kwa ajili ya malezi halijawahi kusuluhisha mgogoro, linaharibu mambo hata zaidi. Hivyo basi, mahakama inahitaji ijichunguze, ijihoji na kutathmini upya sheria na maamuzi yake. Ni kandamizi kwa vile huchangia vifo badala ya kuimarisha utangamano. Mimi ni Geoffrey Mung'ou na hii ni Falsafa ya Maisha.
Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.